Yeah, thank you so much. We are coming to you live from Kakamega County. Such a topic there, and many of the locals across board, leaders and the locals, it has elicited reactions. The proposed amendment by the Homa Bay MP, Homa Bay Town MP, Peter Kaluma, of course, talking of repealing Section 65 of the Anti-Corruption and Economic Crimes Act. Locals are saying it will actually contravene the Constitution, of course, with the section, section 6 of the Constitution talking about leadership and integrity issues, and it will actually contravene that. And it is important that all leaders actually they should hold high integrity in offices. I mean, before assuming offices. And I am the locals there. Let me just bring them in. What is their issues and what is their reaction on this topic that has actually been raised by Kaluma? Songa kidogo, tueleze majina yako kaka. Kwako wewe, hisia zako ni zipi wakati wanasema ya kwamba wale viongozi ambao tayari wameweza kuhudumu na labda walihusishwa na masuala ya ufisadi waweze kuassume ama kwenda kuingia katika zile afisi bado kuweza kuhudumu katika hizo afisi?
Ya, kwa majina ni Bruken Trasiani, mkaaji hapa Kakamega. Kwa hakika ni uchungu, kwa maana huwezi chukua mtu ambaye amekuwa na kashfa, hata yule mwananchi maskini uhaye hana chochote, amekuwa akishuhudia yale maajabu yenye yule jamaa alikuwa anafanya kwa ofisi, anachukua pesa ya watu akifuja, pia tena unataka kumrudisha kwa kazi, ni uchungu. Kama mimi sasa, kama mtu wa chini, naona kwamba nikishikwa nipelekwe kotini huko nitashtakiwa kwa sababu sina namna na nitafungwa. Mbona yule mtu mwenye hana pesa ana kila kitu asifanyiwe hivyo? Yeah.
Lakini Kaluma anasema ya kwamba wale watu ambao wamehusishwa na ufisadi wakahudumu labda pengine kifungo ama wakafanya yale yote ambayo yalihitajika, wamereform. Sasa wao wapewe tu nafasi ama fursa ya kusimama tena.
Kwangu mimi naona kama serikali hii ni drama inajaribu kuchezea sisi wanaraia. Manake ukiangalia kwa mara mingi sana sijaona mtu wowote amekuwa kwa serikali. Ukiona hata kama mtu kama Uluke, tuliambiwa ya kwamba amefungwa miaka 60 hivi kidogo tunaona tena ametoka. Hiyo kashfa ilienda namna gani? Ama hiyo maneno serikali ilifikia wapi? Manake watu tunaona watu wengi sana katika serikali wanapatikana na kashfa. Hizo kashfa hata ukijaribu kufuatilia unasikia wo amekamatwa, kesho yake anatoka. So mimi naona kama si poa kabisa hata kwa mwananchi wa kawaida. Serikali ifanye jukumu lake kuonyesha raia ya kwamba inafanya kazi ukamilifu.
Lakini kakangu, ukiona ya kwamba Peter Kaluma ni kiongozi ambaye ni MP ambaye amechaguliwa katika chama cha upinzani ama muungano wa upinzani Azimio. Sasa yeye hayuko serikalini. Hili swala limeweza kutolewa na yule mbunge ambaye anaegemea Azimio.
So ikiwa mimi kwa maoni yangu, kama vile mimi ninavyoonelea, yule mtu wowote ameshaikuwako na kashfa ndani ya serikali, sioni ni vizuri kumpea kazi, kwa sababu kuna watu wengi wenye wanaweza fanya kazi, na wale watu ambao wamefanya kazi bila mambo yote kuwa na madoadoa, mbona wasipea hao watu kazi?
Sawa sawa kabisa kaka, naomba usonge kidogo, toa kofia, tueleze kwako wale ambao wamehusishwa na ufisadi wameenda labda pengine wameshtakiwa wakaji exonerate ama wenyewe wakasemekana ya kwamba sasa wameweza kulipa baada ya yale yote ambayo yalikuwa yametokea kwa masuala ya ufisadi. Wanasema ya kwamba pia wapewe fursa kidogo, wamechange, wapewe fursa ya kuhudumu katika hizi afisi.
Kwa mwanadamu, unajua mwanadamu ni mwanadamu tu, hata ukisema umechange, but ile ile ilikufanya ukaiba, bado tu utaiba. Hata useme, hata pastor siku hizi madam, bado huwezi sema kwamba umechange na utachange kabisa. Ukweli ni kwamba tu unasahau kidogo, unafunika watu macho na baadaye unarudi unaiba. Tumeona wengi, kwani hii ni Kenya tumeishi na tumeona wengi. So mimi kile nasema ni kwamba kama mtu amehusika na ufisadi, kusema kweli, wacha tu aende, hata akifungwa na akitoka ndani, wacha akae tu huko, apumzika kule zile aliiba. Kuna Wakenya wengi wamesoma, watu wamefuzu kutoka vyuo vikuu hawana kazi, mbona wasipewe hiyo nafasi wafanye kazi? Mimi nasema afadhali huyo mtu akae tu nje, hao wenye wanakuja watafanya kazi mzuri, na tena wataogopa kwa sababu wanajua fulani alikuwa pale na kaiba, so huyo ataogopa hata iba. Mimi nasema wale waende kabisa, wasirudishwe, hata kama ni governor, hata kama ni president, usiwanie hiyo nafasi tena, mtu akae nje kabisa, na mimi napinga.
Okay. Kakangu, acha nikuulize, kwa saizi tuko na hizo sheria ambazo zipo nchini.
Vivyo pia tuko na hiyo leadership and integrity katika constitution yetu. Kwako unafikiria kwamba inafuatiliwa vile inavyohitajika? Maana wengine kulingana na Kaluma anasema kwamba wapo watu ambao wamehusishwa na ufisadi lakini wako katika nafasi za serikalini, wame occupy zile ofisi za serikali.
Hawafuatilii kusema kweli, hilo shirika alifuatilii na unajua kitambo ndio mimi nilikuwa naona hata kwa mfano sukari imetangazwa itauzwa bei fulani. President Moi alikuwa anafuatilia, anaona kweli zile vitu vile wametangaza Nairobi, hata kule vijijini zinauzwa hiyo bei wamesema, lakini saa hizi hakuna. Hii ni vitendawili tu na vichekesho watu wanafanya Kenya. Hakuna, hawafuatilii kufuchua kwamba inafanyika ama haifanyiki. So labda Mungu atashuka ndio Wakenya wafuatilie, lakini
So kulingana na wewe kuna baadhi ya wale watu serikalini unaona ya kwamba labda walihusishwa na ufisadi na bado wameshikilia hizo afisi.
wako wengi tunawajua madam, wako wengi sana tunawajua, na hata tunashindwa ni Mungu atakuja kuwatoa ama nini itafanyika. Sioni kama serikali inafuatilia hizo vitu. Mimi nakataa.
Sawa sawa. Kaka, sijui kama uko na maoni yako, naomba usonge kidogo tueleze majina. Tueleze majina alafu maoni yako.
Kwa majina mimi naitwa Omar na maoni yangu naweza toa hivi kwa watu wa ufisadi.
Kuja simama hapo toa maoni.
Kitu ya kwanza mimi naweza sema hivi kwamba hao watu wa fisadi tunalaumu katiba ya Kenya, haswa koti. Wale watu wa fisadi unapata kama gavana mzima amepora kaunti karibu milioni 300. Anaposhikwa anapeleka mahakamani, anasimama pale anatoa faini ya shilingi milioni 1, milioni 299 zimeenda wapi? Hizo ni zake, ameingiza kwa mfuko. Sisi tunalaumu hii serikali pia kwa kukosa hiyo kitengo kwa wale ambao wanafaa kufuatilie watu wafisadi wakamatwe na warudishe mali ya serikali. Kumbuka hii ni ushuru wananchi wanatoa. Hii ni ushuru wananchi wanatoa na wana jasho. Mimi nikisimama hapa nasikitika kwamba kuona mtu anapoiba pesa karibu milioni 300 aende kotini atoe shilingi milioni 1, anabaki na ngapi? Anabaki na pesa mingi sana, na yeye bado anamficha, anarudi anafanya kazi. Nilikuwa nasema hivi kwa maoni yangu, huyu mtu akipatana na ufisadi inastahili ile mali yote ambayo amechukuliwa achukuliwe, akaunti zake zote ziwe freezed, mali yote irudi kwa serikali. Maana hii ni jasho ya Wakenya, ni ushuru ambao Wakenya wametoa.
Tena ongeza faida.
Yeye anaenda mabwenyenye tu wale wachache ambao wanajifaidi wenyewe.
Sawa, Peter Kaluma ambaye ni mbunge wa Homa Bay Town ni mmoja wa wale viongozi katika opposition ambaye ni Azimio, na wengi wangeona ya kwamba labda pengine Azimio wangetumika kama kuweka on toes the government. Sasa yeye mwenyewe ambaye ametoka Azimio ni mmoja yeye ndiye ametoa hii yeye ndiye amepropose hii amendment. Kwako wewe unafikiria kwamba pia opposition upande wake pia ni kama wamepoteza mwelekeo wa kuhakikisha kwamba wana put on toes serikali?
Kwa maoni yangu, napoangalia opposition mwanzo wakati tuliamend constitution 2010, opposition ilikuwa ina play part yake vizuri sana. Lakini tunapoangalia sasa, watu wamekuwa kama seme chui, wanaingia na madoadoa. Unapoangalia party ya ODM, kuna watu ambao wameasi chama, na hao ni watu ambao wana maslahi yao wenyewe. Wanapoona hapa kimeumana, wanakimbia kwingine kule. Mimi napoona watu kama hawa wastahili hata kuwekwa kwa chama kama ODM iko na wale kama kinara wa chama, anafaa aite kama watu kama hawa, watu kama hawa wafurushwe ndani ya chama. Kwa sababu watu kama hawa wanaharibu jina la chama. ODM ni chama kubwa sana, chama yangu ni ODM, lakini watu kama hawa wanaharibu jina la chama na ni watu ambao wastahili kuwa kwa chama kabisa.
Okay. Sawa sawa. Yeah. So thank you so much. So those are just locals from reaction from locals according to the proposed amendment of the Anti-Corruption, Economic and Crimes Act by Homa Bay Town MP Peter Kaluma. You know, it is actually something that has elicited reaction, especially coming from a member of parliament who is aligned to the opposition, that is the Azimio coalition. But of course, according to Kaluma, he's saying many of these people will be locked out, but probably they have reformed. They have dealt with the consequences of their actions, and it will be proper for them just to be given an opportunity. But as you've heard across board from the leaders and the locals, they're saying this will contravene Chapter 6 of the Constitution that talks about leadership and integrity. I take it back to you.
Maoni haya.